Hali hiyo inabainika baada ya watoto 54 kupimwa hali ya utapiamlo na udumavu kwenye utekelezaji wa siku ya afya na lishe kwa mtoto iliyofanyika kijiji cha Ludihani katika wilaya ya Iwawa huko wilayani Makete, ambapo watoto takriban 24 wamekutwa na udumavu. Na hapa afisa lishe wa wilaya Makete Jacqueline Nanauka anasema
Kati ya watoto 54 hawa, jumla ya watoto 24 wamedumaa ambao ni sawasawa na asilimia 44. Lakini pia kati ya hawa watoto 24, watoto sita ni wale ambao wako chini ya miaka 2 ambao ni sawasawa na asilimia 25. Kwa kati ya 24, sita ni watoto chini ya miaka 2, lakini waliobaki wote ni zaidi ya miaka 2.
Elimu juu ya kuzingatia lishe bora na makundi matano ya vyakula inayosisitizwa na wataalamu wa afya na lishe ikapewa umuhimu kwa wananchi kuzingatia, kama anavyoshauri mganga mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Bumi Mwamasage aliyekuwa mgeni rasmi, huku Elia Kusimba Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete akibainisha chanzo cha kuwapo kwa udumavu wilayani humo.
Na mama wenzangu, ni muhimu sana tunapokuwa wajawazito tule vyakula vyote vinavyotakiwa tule kwa wakati huo, tusishinde na njaa au tukanywa pombe kwa wingi tukafikiri labda ndio tunasaidia, kumbe tunaharibu mtoto aliye tumboni.
Hasa kwa mfano kama wilaya ya Makete, mtu alikuwa anaamini kwamba ni kulisha mtoto ashibe. Kwa hiyo ishu ya kwamba chakula hakipo kwa Makete, chakula kipo kwa wingi. Sasa shida iliyoko inajitokeza ni kwamba anamlisha nini?
Na baadhi ya wanawake waliojitokeza kupima afya za watoto wao kuhusu hali ya udumavu wakawa na haya kusema ili kukabiliana na tatizo hilo ambalo katika mkoa wa Njombe kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha Njombe ina asilimia 53.
Ni aibu kuona mkoa wa Njombe una chakula kingi sana, una matunda, una maji mengi na yani vitu vingi vipo, lakini tunakuwa na udumavu.
Wanaume tuseme asilimia kubwa na wanaume wanatusababishia watoto kudumaa. Wengine wanaume hawataki kutunza familia zao.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa asilimia 100. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbyschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.